Wow, mambo safi, mambo ni moto, mambo ni bambam. Mimi naitwa Zombile President Zalimwa na Mboka mwana ya Nzambe, na leo ni tarehe 24 ya mwezi Februari 2025 na tunaelekea kwenda kutazamia mechi kubwa kwelikweli, ni dabi ya Mzizima, dabi ya Mzizima, Mzizima dabi, na hii inakwenda kukutanisha miamba miwili, wanalambalamba wauza ice cream, matajiri wa Chamanzi, Azam Football Club dhidi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mnyama mkali. Na hii inazungumziwa na watu wengi sana, ikiwemo mashabiki, wapenzi wa soka na wadau mbalimbali wa soka la Tanzania. Ni NBC Premier League msimu 2024-25, na kulikuwa na stori nyingi sana kwa sababu ilitakiwa game hii ikachezwa kwenye dimba la KMC Complex pale Mwenge, lakini bodi ya ligi ikabadilisha ratiba na hatimaye mbungi hii inakwenda kuchezwa live kupitia uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, na mpira utakwenda kuchezwa majira ya saa 1 kamili za jioni siku hii ya leo. Na hapa nipo na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Azam. Tutakwenda kusikiliza maoni yao na tambo zao na namna ambavyo watafunguka leo kuelekea katika dabi ya Mzizima. Tunatambuana kwa majina, lakini baada ya hapo tutakwenda kupiga story. Huyu mimi namfahamu kama Dog Pound, mmoja kati ya mashabiki nguli sana wa mnyama Simba, na amekuwa ni mbishi kweli kweli, hasa Simba ikiwa inaelekea kucheza michezo yake kadhaa kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara, NBC Premier League. Karibu Dog Pound, mambo vipi?
Bwana poa, Niko bie.
Uko bie? Tunaelekea kwenye dabi ya Mzizima ambapo timu yako ya Simba inakwenda kukutana na matajiri wa Chamanzi Azam. Hebu naomba nifahamu kiuchache tu, na wanakuangalia Watanzania wengi sana na wapenzi na mashabiki wa soka. Leo kikosi chako cha Simba kitatoka mbele ya wanalambalamba Azam?
Ya lazima watoke kwa sababu wale ni mnyama.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge kwa sababu na uhakika.
Simba anatoka leo mbele ya Azam.
Asilimia 100, 100%.
Mtafunga ngapi?
Ah, kusema nitafunga ngapi siwezi kusema, lakini lazima tuwachape.
Mtawachapa.
Ya.
Ah, huwezi kukadiria ni goli ngapi ambazo leo Simba mtakwenda kumkalisha Azam?
Hazipungui tatu.
Hazipungui tatu.
Ya.
Kweli?
Ya.
Sawa. Hapa niko na shabiki wa Azam, wakutambue wa Tanzania. Mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Wanakutambua kama nani?
Mimi naitwa Badru aka Chuma cha Reli.
Chuma cha Reli, shabiki mwamba kabisa wa matajiri wa Chamanzi Azam. Hebu niambie leo Azam mtatoka mbele kikosi cha Simba?
Ah, hiyo inafahamika. Wale wetu kasoro, yani roho ya Mungu ila wale wetu tunawafunga leo.
Unasema kwamba wale
Wale wetu, Simba wetu, kasoro roho ya Mungu ila wale wetu tunawafunga.
Maneno ya Chuma cha Reli, anasema kwamba wale ni wakwao. Wale ni wakwao. Wale ni wakwao. Na hii tunaelekea kwenye dabi ya Mzizima. Mambo ni moto. Mtawapiga ngapi leo Simba?
Leo bwana kaponyeka, leo kapigwa mbili. Kwa sababu ya nini ujue? Hawa jamaa kwanza wana pressure.
Unasema Simba na pressure?
Wana pressure sana.
Kwa nini wana pressure?
Si kutokana na mazingira yao. Yaani hawana timu, sema wanabebwa tu, ila wao tunawapiga leo vizuri tu.
Simba anabebwa?
Wanabebwa.
Kwa hiyo leo mnatandika mbili.
Vizuri tu, mbili tu, wanakula mbili tu si.
Sawa, nirudi kwako Dog Pound. Naona unacheka kikuda kweli kweli. Nini kinachokuchekesha? Kipi kikuchekeshacho?
Ah, bwana mimi sicheki kikuda ila nacheka kibosi.
Unacheka kibosi?
Ya.
Sio kikuda?
Hapana.
Kipi kikuchekeshacho?
Kwa sababu jamaa anachoongea nadhani mpira ukiisha atanifuata na tutaongea.
Kwa hiyo wewe Dog Pound umesema wewe kama shabiki wa Simba kwamba leo Azam wanakula tatu.
Azam anakula magoli sio chini ya tatu.
Lakini Chuma cha Reli yeye shabiki wa Azam anasema Simba wanakula mbili.
Yeah, anakula tu wowo tu. Tunampiga hizi mbili, mbili zinamtosha huyo. Sisi hatuna ngapi?
Mimi naomba muweke akiba, maneno ya akiba. Baada ya game kumalizika tutarejea hapa.
Mapema.
Hamna ahadi yote ambayo mnaweza mkawekeana hapa?
Bwana mimi ahadi ninayo.
Hebu weka ahadi yako.
Mimi ninachotaka kumwambia bwana mdogo, endapo Azam atamfunga Simba kivyo vyote vile, mimi nitampa shilingi 10,000.
Utampa shilingi 10,000?
Yeah.
Atampa shilingi 10,000 eh? Dog Pound shabiki wa Simba anasema Azam ikimfunga Simba atatoa zawadi ya shilingi 10,000, atampatia Chuma cha Reli ambaye ni shabiki nguli wa Azam FC, matajiri wa Chamazi. Na wewe una ahadi gani?
Mimi ahadi yangu bwana, kwa sababu na uhakika wa jambo langu na mtu anaojiamini siku zote huwa anasema tu maneno ya kimpira. Mimi hapa niko kwenye mpira, mimi sipo kwenye kamari. Mimi Muislamu bwana, mimi sipo kwenye masuala ya kamari wala nini. Mimi naongelea soka kwa sababu hapa Ahadi yangu mimi kumfunga tu.
Ahadi yako sasa, twende kwenye ahadi. Ni kumtandika magoli.
Nataka niongee kitu kimoja, nataka niongee kitu kimoja.
Kumfunga tu.
Dog Pound unataka kuongea nini?
Nirekebishe kimoja. Hii sio kamari, ila mimi nitampa zawadi kwa sababu akishagongwa najua Yaani hiyo ni zawadi kwa sababu tukishamgonga.
Ni zawadi, sio kamari. Bwana, umesikia maneno ya Dog Pound? Hii sio kamari, ni zawadi.
Hiyo kamari.
Kwa nini wewe unasema kamari, yeye anasema zawadi?
Nataka tuwekeane sasa, mimi nimpe kitu,
Hapana, mimi sitaki kuwekeana naye kwa sababu najua.
Sasa mkianza kubishana hivi mnatatanisha, inaonekana hii dabi sasa leo itakuwa ina mambo mengi.
Huyu anataka
Huyu anapigika. Yaani hicho anachozungumza yeye anajua.
Sasa kama mimi napigika, nimekwambia inshallah ukinipiga mimi 10,000 nakupa bure.
Mimi siwezi kucheza kamari, nishamuelekeza.
Sitaki waweke chochote. Basi ngoja nimwambie kitu kimoja.
Au aweke jiwe?
Je, la nini?
Yaani
Mimi nimemhakikishia.
Yaani unaokota jiwe, jiwe lina gharama.
Huyu kakaangu namjua vizuri.
Wewe unaweka jiwe, anaweka 10,000.
Umesikia? Huyu kakaangu namjua vizuri. Ndio maana nimekuambia bwana siwezi kwa sababu nikimfunga sitomuona.
Atakimbia.
Atakimbia.
Ah, Dog Pound. Kwa kumbe wewe ukifungwa mbio nyingi.
Nataka nitoe hela nikukabidhi wewe.
Hapana, nisikilize, hiyo riziki zake.
Ngoja, anasema atoe hela kabisa.
Nitoe hela nikabidhi, nitakimbia vipi?
Nisikie, hizo riziki zake.
Atoe.
Atakimbia, mimi nakwambia atakimbia.
Ngoja atoe.
Uhakika 100%.
Hiyo riziki atakuja kuipa.
Anasema yuko tayari kutoa hela kabla game haijafika.
Riziki atakuja kunipigia simu mimi, atakuja kuichukua.
Atoe.
Nichukue ya nini nikabidhiwa?
Atoe.
Kinyele atanipigia simu.
Sasa una uhakika gani kama atakimbia? Atakupigia simu mrudishie hela yake?
Na huyu brother zangu namjua vizuri.
Ana uhakika.
Bwana anasema kwamba eti wewe utampigia simu Kinyele.
Ana uhakika, ana uhakika.
Huyu brother namjua. Uhakika nao.
Ana uhakika.
Hii vita ngoja niiache kwanza ipoe. Hii ni vita, nirudi huku.
Yes.
Huyu ni shabiki wa Simba naye
Cameraman zoom zoom.
anataka nini?
Cameraman zoom zoom.
Anasema tuzoom, yeye anafahamika kama Pino Wanaman, shabiki nguli wa Simba Sports Club. Na tunaelekea katika dabi ya Mzizima.
Unyama. Unyama.
Bwana.
Yes.
Kikosi chako cha Simba leo kitatoka mbele ya matajiri wa Chamazi Azam?
Kaka, kwanza kikosi cha Simba ndio kikosi bora kwa msimu, ndio kikosi bora kwa msimu huu.
Unasema? Unasemaje?
Unanielewa vizuri? Ndio kikosi bora mpaka sasa hivi. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtatoka mbele ya Azam?
Mimi ndo nakwambia kama alivyosema Blaza hapa, kama alivyosema Blaza, chuma tatu zinakaa. Yeye hana uhakika.
Mtafunga Azam goli ngapi?
Chuma tatu.
Mimi nakula mbili.
Mpenzi mtazamaji, sijazungumza mimi.
Chuma tatu.
Pino Wanaman anasema leo Simba watamtandika Azam goli 3. Na hayuko mbali zaidi kama alivyozungumza Dog Pound, shabiki naye wa Simba, goli 3. Kwa maana Simba leo wana matokeo, wana uhakika wa kushinda goli 3. Sawa. Ehe.
Ni kwa sababu kwanza Azam hana kikosi cha kunistopisha. Hilo analijua. Msimu ulioisha, wakati msimu unaanza raundi ya kwanza alikula chuma mbili zikiwa zimesimama. Alafu ukumbuke kwa akili zako timamu, unajua kwamba ndio kwanza tulikuwa tunaanza kukitengeneza kikosi cha yaani mpaka sasa hivi unajua hatari yetu naijua.
Kwa hiyo kimeshatengenezwa tayari. Kimeisha, kimetengemaa.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Watakiwa ujue kitu kimoja kwamba tunaye, achana naye.
Sasa ukiniambia tayari naijua, na maana na mimi nacheza mpira.
Yeah? Kaka, wewe kama mwandishi wa habari unajua na unafuatilia mpira.
Unaniingiza kwenye mgogoro wenu tena huko. Okay, sawa, ehe.
Sasa ninachotaka kukuambia ni kwamba hivi, kwanza tupo katika shirikisho, wakati huo Azam alikuwepo huko.
Tunazungumzia NBC. Achana na shirikisho kwanza.
Yes, sawa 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 sawa. Nina sababu ya kukuambia hivyo. Sawa sawa. Tulikuwepo wote kwenye mashirikisho haya ya klabu bingwa pamoja na shirikisho la CAF, si ndio? Huyu Azam na jirani yake, sawa sawa, wa Matopeni, tayari wao wako nje ya, lakini sisi ambao tunatengeneza timu, sisi tunatengeneza timu. Si unaelewa vizuri?
Sasa usimuingize jirani, utakuwa ugomvi huo.
Msimu unaanza, sisi tunatengeneza timu. Sio ugomvi, sio ugomvi, tunafahamu hata yani obvious inajulikana kabisa ya kwamba huyo Azam ana mtu ambaye anamsaidia, ambaye ana uwezo, anataka hata kuinunua hiyo mechi ili tufungwe, yeye aendelee kukaa juu.
Watakuja hapa. Ni nani huyu anayenunua mechi?
Huyo Yanga huyo, hakuna kwani kuna haja ya hakuna haja ya kumuogopa, ni Yanga huyo.
Unapaliwa
Hebu ngoja kwanza, weka kituo. Huyu ni shabiki wa Azam na mambo yamekuwa ni mengi, walikuwa shabiki wa Simba wamekuwa wanazungumza maneno mengi sana. Hapa pia naona maana anasema kwamba kuna mtu ambaye yuko tayari kununua mechi ili tu Azam washinde. Sijui, lakini amesema ana uhakika Simba atampiga Azam goli 3. Twende kwa shabiki wa Azam. Wewe una yapi ya kusema kama shabiki wa Azam?
kaka.
Mtatoka leo mbele ya Simba?
Kaka, kwanza naomba kwanza nicheke kile kicheko, kile kicheko kile.
Cheka, cheka. Ngoja, kinaitwaje hiki kicheko?
Naomba nicheke kile kicheko.
Cha aina gani kinaitwaje?
Hey, hey, Mzizima dabi mtani, mtani leo utoki. Bwana, kwa majina anaitwa Rastamani, yani Robson, ila wamezoea kama Rasta. Ila sasa hawa mashabiki wa Simba wananiita mimi Kibu. Hilo jina nalikataa.
Wanakuita Kibu. Na wewe umelikataa, hutaki hilo jina.
Wananiita Kibu. Nimelikataa.
Lakini mbona kama unafanana na Kibu, mna undugu?
Hapana, hapana, sina ndugu naye.
Na wala hutaki hilo jina kulisikia.
Yaani wala sitaki kulisikia.
Kaka,
Tukuite nani sasa?
Sawa.
mamluki hao.
Sema Dube kaondoka.
Unasema?
Mamluki wa Azam. Mamluki wa Yanga.
Tuendelee, eh?
Sema Dube kaondoka. Ila nilikuwa napenda waniite Dube. Sema Dube kaondoka.
Lakini unaweza ukajiita tu Dube, si mbaya.
Niite Fei kwa sababu leo nitawaumiza.
Fei Toto. Kwa hiyo leo unatabiri Fei atawatoboa.
Nasemaje? Nasemaje? Kama walivyoongea toka mwanzo, wameshikwa na kigugumizi. Si ndio wana Azam.
Na mtafunga goli ngapi leo?
Wazee wa lambalamba. Goli zetu ni mbili tu.
Goli 2.
Fei ndani ya nyumba.
Mbona kama majibu yenu yanafanana?
Wamepigwa.
Mbona majibu yenu yanafanana? Shabiki wa Simba Pino Wanaman katabiri kwamba Simba watashinda goli 3 dhidi ya Azam. Lakini pia Dog Pound katabiri Simba watashinda goli 3 dhidi ya Azam.
Sisi tuna sababu. Sisi tuna sababu.
Mna nini?
Tuna sababu ya kuambia goli tatu. Kwa
Kaka
Ngoja tumalizane na
sababu, sababu,
sijamaliza, kaka sijamaliza.
ngoja
sababu,
Kaka sijamaliza.
nitakurudia.
sababu, sababu.
Msianze vurugu, ngoja.
Nina sababu.
Sawa, sababu utaisema sababu yako.
Ah, sawa.
Malizia.
Sijamaliza. Simba ni wa kwetu. Wanasema kwamba wametufunga mara ngapi, hatukatai. Wao kwani walifungwa ngapi na mtani? Mtani wao wa pembeni.
Tukumbushe Watanzania wanataka kujua. Walikula ngapi?
Walikula tano na mtani.
Ngapi?
Tano.
Unasema?
Mkono walikula kono la nyani.
Bwana, ni kweli au anaongea uongo?
Tano la Kayoko.
Mambo gani bana? Ni kweli mlikula tano?
Bwana, ngoja niongee kwenye tano.
Ngoja subiri. Ni kweli mlikula tano?
Nataka niongelee kwenye tano. Kufungwa tano kweli tumefungwa tano na mtani.
Ala.